Iliniumiza sana ise, sababu nilipata ile feelings
Ulipata flashback. Flashback, ndio.
nikapata afu nikapata, unajua hao wanaotenda haya mambo kwa sababu wao ni watenda, huwa hawajui wanaotendewa wanajisikiaje kisaikolojia. Mimi nimekutanaga na hizo ishu wakati wa Na- no, no, unajua ni masadisti, ni sadisti tu.
Labda wanajua.
Mimi nishakutana nazo hizo mara nyingi wakati wa Magufuli, unakuwa irrelevant sana, unakuwa mtu ambao maisha yanapoteza taste. Ndio maana nilisema kwamba msiwafundishe watu kufika mwisho wa kujikinai. Ni rahisi sana kufika watu kwenye tipping point. Unajua Maria, tunalaani sana magaidi duniani
Ndio, ndio.
na lazima tuendelee kuwalaani, lakini serikali vile vile nyingi mbalimbali duniani zimetengeneza watu wabaya sana, na serikali ambazo haziheshimu injustice. Sasa wewe niambie kwamba a person cannot, labda huwezi kumwajiri, unaharibu biashara zake, anatafuta. Mi nakumbuka kipindi fulani wakati wa Magufuli, siwezi kufanya biashara Tanzania tena, alafu lakini you have kids, you have family to feed, unasema ngoja utry kuhustle kwenye neighboring country, alafu unafika boda unasubiri Ndugai apige simu ndo uende Kenya, eh? Alafu unakuwa umekaa tu juu ya ukuta, alafu you are a senior, you are an MP, yani kwamba una nyumbani kwako hali ni mbaya, alafu unatafuta escaping route kufanya shughuli nyingine ama kutafuta maisha, kwa sababu maactivist wote majina yao yashaonekana kwenye korido za serikali, kama ni tenda, kama ni biashara, hata biashara nyingine tu za kawaida kabisa nomo eh, watu wanashindwa kuja, alafu mtu anasema okay, labda ngoja mimi jaribu kupigana nchi jirani, unamzuia, yani unamfanya una deny ile access, unamfanya maisha yake kuwa magumu. I say mtu anaweza akafikiria akawa na roho mbaya sana, na wasiwasi wangu CCM, serikali ya CCM imetengeneza yani inafikisha watu wengi kwenye tipping point, lakini kila mtu peke yake eh. Naumiza watu, watu wanateseka, watu wanaumia, watu wanapata shida kubwa. Ilikuwa ni rahisi Mdude kuinform umma, lakini rohoni I can guarantee you rohoni alijisikia vibaya sana, alijisikia vibaya sana, yaani kwamba mimi siwezi kutoka, na ndio maana mi nikasema, nikawaambia pale anaweza akatoka na akaenda popote, na wangetaka tu, wangemzuia angetoka tu, nchi unatoka tu vizuri tu, unatoka na unaenda popote eh, na ingekuwa ni embarrassment sana kwa serikali eh, ya Samia. Sasa ile ilikuwa ni jambo baya sana kwa kweli, na sio yeye peke yake, watu wengi sana wanakutana na hizo crisis eh, ni mtu unakuta amegombana hata na mtu wa migration anamletea shida ama mbua, ama mtu ambaye anaonekana anaongeaongea kwenye social media, yani wanafanya listi ya mateso ambayo yanaweza yakakuumiza. Nikwambia Maria, kuna wakati fulani mimi kwenye one of my business watu hawataki kupokea kodi ili udefault, yani unalipa kodi afu yani watu hawataki kodi, sijui kama mnaelewa nachokwambia, yani watu hawataki kodi, yani unataka kulipa kodi, mtu hataki kodi ili udefault, alafu ukidefault uingie kwenye money laundering ama kwenye hiyo economic sabotage.
I see. Nimekuelewa, nimekuelewa.
Sasa hiyo ni sijui kama hawa watu wa Sijui kama watu wa serikali ama wa CCM wanajua cost ya haya mambo kwenye future yao, sijui, yani sijui, kwa sababu hakuna baya huwa linapita bila kuwa treated. Wasiwasi, yani sijui kabisa kama wanafahamu. Sasa niambie ile moment tu pale, mtu anaweza akaamua kurudi, anasema okay, ngoja nirudi, alafu anaona sasa life yake imeshakuwa, huyu mtu mmemtesa, mmempiga, mmemtesa uchi wa mnyama, mmemzalisha, mmempiga, mmempiga shoti ya umeme sehemu za siri, mmemtupa porini, kwa sababu ya ukosoaji tu, eh? Kwa sababu ya ukosoaji tu, eh? Na bado anaendelea kukosoa kwa sababu akiwakumbuka hamstahili kuwepo madarakani kwa wiki, kwa sababu huyu mtu mmemtesa akiwa uchi wa mnyama, mmempiga shoti ya umeme. Mdude amezalilishwa sana katika watu ambao wameshauzalishwa kwa mateso ya watu wa Chama cha Mapinduzi. Hakuna kijana ameshawahi kuteswa kama Mdude. Eh, hakuna kijana amesha na I can guarantee.
Sana sana.
Mimi nimesikiza testimony nyingi sana, lakini hakuna kijana ameshawahi kuteswa kama Mdude. Wewe unamshika mtu afu unamsimamisha uume afu ukisimama unapiga shoti ya umeme, unafikiri mateso madogo? Huyo hizi memory Maria zinaweza kukufanya ukafanya kitu cha ajabu, eh? Zikakufanya ukafanya kitu cha ajabu ambacho watu wakiulizwa ama hata wazazi wako wakiulizwa wanaweza wakasema mtoto wetu hakuwa na hizi tabia, wasiamini kabisa, kwa sababu mna ama yani kuna ukatili mkubwa sana unaendelea. Nimesoma Twitter sasa hivi ya nilikuwa nasema Twitter moja ya ina gazeti la Nipashe inasema watu ambao wametoka watu toka Samia ameingia madarakani, watu ambao wameshapotea ni zaidi ya watu 60. Sijui umeona hiyo taarifa, eh?
Hapana.
Nipashe imeongelewa wafanyabiashara kadhaa wameshapotea, alafu kuna mtu mmoja akatweet, nimefikiri nimeretweet hiyo Twitter kwamba yani total ya watu ambao wameshapotea na kutekwa, yani matukio ya kutekwa na kupoteza watu so far ni almost watu 60. Unajua
Tokea Samia alivyoapishwa. Sorry.
alivyoingia madarakani mpaka sasa, yani hizi abducting na kidnapping hizi na watu kupotea ni almost mara, ni watu 60 almost.
Okay. Ndio.
Umeonolea?
Hatari.
Nimeretweet hiyo Twitter, nimeretweet hiyo Twitter kwa sababu ime
Ndio. Ngoja naenda kuiangalia.
umeona. Sasa hebu niambie unajua kwa mfano ukisikia Mshabaha ameteswa, ametekwa, yani let's say Rais Samia anapata taarifa kuna watu wawili Singida wametekwa. Ah, Hiyo story kwake ikiwa ya kawaida, aisee, rais anakuwa anafanya dhambi kubwa sana. Yaani maana yake ni kwamba hivi Abduli ametekwa, Abduli ametekwa, Abduli Suluhu ametekwa, alafu polisi hawamtafuti, alafu hawajui alipo, alafu Abduli anapotea. Rais Samia maisha yake yangepoteza thamani sana, yangepoteza thamani sana, hata urais asingeupenda huo. Ama asikie Mchengerwa mkuu wake ametekwa, sikia hata tu asubuhi asikie Mchengerwa alikuwa anakwenda pale Mlimani City kwenda kununua prawns, samaki samaki hapa katikati, watu wakamvamia wakamteka, wameondoka naye na hajulikani alipo. Alafu siku ya kwanza hajulikani alipo, ya pili hajulikani alipo, asinge relax, eh? Sasa nafikiri kuna namna tunauzoea ukatili unakuwa kama sehemu ya kawaida ya maisha, eh? Mimi hapa sasa hivi nilikuwa naongea tu na my young sisters, eh? Nasikia generator lina unguruma, sema hivi inakuwa nomo,
Umeme hakuna.
yani inakuwaje nomo? Umeme hakuna, maji hakuna, alafu mimi niko nomo, nitakuwa mi kichaa mimi, eh? Yani inakuwaje nomo kwamba kuna mtu anatakiwa asababishe maji kuwepo, umeme kuwepo, na we are paying them. Yani ni it's okay tu, it's easy tu kwamba na hii ndo nilikuwa nasema, nikawa nawaambia tu kwamba nafikiri tuna tatizo kubwa sana la mental health kwa Watanzania, kwa sababu kuna vitu vibaya sana navichukulia kawaida.
Eh? Yaani kuna vitu vingi tu wanavichukulia vya kawaida. Mgonjwa anakwenda hospitali anakuwa diagnosis wrong kwa sababu daktari alitoa maelekezo kwa nesi ambaye ni ana uwezo wa kutosha. Mgonjwa anakufa, alafu tunakubali kabisa ni nomo mchungaji kuja kusema Bwana ametwaa. Eh? Mtu anachukua anapewa leseni ya pikipiki, anaenda kununua pikipiki, hana leseni ya kuonyesha kama anajua kuendesha pikipiki, ana certificate ya kuqualify kwamba yeye ni driver, ananunua pikipiki, anakuja kumpakia dada yangu, ananilea, inapata ajali hapo, watu wawili wanakufa, eh? Watu wawili wanakufa, afu ni nomo tu, maiti zinapokelewa zinawekwa mochwari, ndugu wanakuja wanachukua maiti wanazika, hakuna mtu ana question regulation. Maji unasikia maji ni machafu, sijui maji haya ya bahati mbaya bomba la maji machafu limeonya maji, watu wameharisha, watu wawili wamekufa, normal. Basi limeanguka limeua watu 40. Mkuu wa trafiki anasema Disemba hii huwa ardhi polisi kabisa wala afukuzwi kazi, anasema Disemba hii ardhi huwa inakunywa damu. Pumbavu kabisa eh. Barabara ni nyembamba. Angalia Dar es Salaam kwa mfano, watu walivyopata shida na kuzama na watu wamepoteza. Mtu anatoa testimony tu, nilikuwa nimesimama hapa nikaona Mungu achukuliwa na mafuriko. Hakuna infrastructure ya maji. Infrastructure ya Dar es Salaam ya maji ya miaka ya 60 wakati population iko less than a million people. Leo infrastructure hiyo inahudumia watu zaidi ya milioni 6, milioni 7, tena mpaka milioni 10 ukiangalia wanaoingia na kutoka. Then it's normal, watu wanakufa, it's normal. Hakuna mitaro. Angalia Oysterbay ile imekuwa Oysterbay Maria imekuwa takataka. Oysterbay imekuwa takataka, Masaki imekuwa takataka, imekuwa kama Vingunguti. Imekuwa hakuna mipango miji.
Aisee.
Mtu anakuja nyuma yako, wewe una vila una bedroom mbili, mtu anakuja anajenga hapo ghorofa 50, watu wote kwenye hizo apartment wanakuangalia wewe na mke wako, kila kitu mpaka mke wako anapopika jikoni, and it's normal. Yani kuna normality ambazo unasema hivi sisi tuna akili. Ndio mimi nilikuwa naongea na watu fulani, itabidi maandamano mengine yanayokuja watu waikonke fia na maandalizi yawe makubwa vya kutosha, kiasi cha kwamba kila mtu ahusike kuwepo barabarani kupeleka message, eh? Mfanyakazi wa umma hajaongezewa mishahara ya miaka 5, eh? Anaenda Maria, cost of living ni crazy kiasi cha kwamba unaona huruma watu wanaishije, eh? Mimi jana nilikuwa nanunua ninanunuliwa product za sokoni, ikabidi nimwage vitu tuanze kuhesabu upya, nahisi natapeliwa, yaani nahisi kama naona kama "Ah, mama hapa mmeniibia hapa." Yani unanunua vitu havijai mifuko minne mitatu, shilingi 300,000, shilingi 500,000. Waseme ni kitu gani? Mafuta yaliokuwa 8,000, 25,000, alikuwa 17,000, 44,000, eh? Hakuna sukari, eh? Watoto ukienda huko barabarani, watoto wadogo watoto 10 wamepakiwa kwenye bodaboda moja mbele ya traffic normal. Yani kuna normality ambazo unahisi kama nchi nzima tuna tatizo la mental, yaani kwamba hii imekuwaje normal hii inakuwaje kawaida hii inakuwaje mtu ajisikii vibaya, hii inakuwaje mtu akinai, hmm? Eh, inakuwaje mtu na hizo normality sasa Maria zinasaidia nini? Zinaisaidia nini? Zinaifanya CCM kufanya mambo mengine makubwa mabaya bila kujali, kwa sababu kuna mambo mengi mabaya tumeyachukulia nomo. Ndugu amekufa, unaenda hospitali, wagonjwa wanalala kwenye korido, mtu anamwona daktari baada ya miezi 3, miezi 2, diagnosis zinafanyika wrong. Eh, eh, eh. Unaenda hospitali unapimwa kitu tofauti kabisa. Unaweza ukaanzishiwa dozi Maria, ukatibiwa kitu mwaka mzima, alafu panda tu ndege neta hapo India. Hawana vifaa. Una expertise, una professional doctors, lakini hawana vifaa. Unapanda ndege, mtu anakwenda India, anaambia bana, ulichokuwa unakutibiwa sio kabisa. Na ndio maana kama umefanya hata utafiti, watu wote Tanzania wanaokutwa na kansa wanakuwa diagnosis kansa imeshafika stage 4. Wewe fanya utafiti kama una family ama una ndugu na marafiki. Mimi nimefanya kabisa hiyo hiyo research. Watu wote wanaokutwa na kansa wanakutwa na kansa imeshaenda mbali, Kwa sababu unaweza kuona kansa utumbo, unaenda pale unatibiwa na unatibiwa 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 vidonda vya tumbo, eh? Unaenda labda una kansa ya mapafu unataka kuanza, unatibiwa limonia, eh? Ama unatibiwa kikohozi kikavu, unaambiwa kunywa tangawizi, kunywa asali, kunywa nini, fanya mazoezi, eh? Ile inaendelea kugeminate kugeminate, mwisho unafika mwisho situation imeshakuwa mbali kabisa, wanaanza kucount days, eh? Sasa Watanzania lazima hizi abnormality hizi waone sio kawaida, eh? Waone watoto wanamaliza vyuo vikuu wanakuja barabarani, dada zetu wanakuwa machangudoa, hakuna kazi. Vijana nchi nzima, Maria, vijana nchi nzima wamekuwa madereva bodaboda. Vijana hao wenye masters ndo wanafungua vigrocery mjini. Ukienda Ikawe yote mpaka wapi ni vigrocery, vipabu nini nini, Maria Lonji pabu, Lema Lonji pabu, pabu pabu, mitaji ya shilingi milioni 3 laki 4 apate hapo kifremu, atengeze tengeneze hapo vifremu au picha kwenye aigilize igilize kama New York New York hivi, ndo kazi ambazo wanazokaa hapo. Hawawezi kuafford bima za afya nzuri, hawawezi kuafford school fees vizuri, hawawezi kuafford kuishi, hawawezi kuafford yani hata nyumba ambayo ni basic yenyewe, yani kuishi ndani ya nyumba ambayo ni basic na yenyewe ni kubwa, ni struggle kubwa, utafikiri unataka kugundua na ni bomu la nyuklia, eh? Sasa hizi abnormality hizi ambazo Watanzania sasa wamezichukulia kawaida zinafanya serikali ione sasa it's also normal kuiba kura, eh? It's also normal kwenda kwenye uchaguzi ambao sio wa sahihi, eh? Ni kwa sababu actually haya mambo wanasababisha wananchi, eh? Wanasababisha wananchi, eh? Wewe niambie kwa mfano sasa hivi welders hawafanyi kazi kabisa, wafanya gereji hazifanyi kazi kabisa kwa sababu ya umeme, hakuna umeme na unajiuliza tatizo la kutokuwepo na umeme limekuwepo over one year now, zaidi ya mwaka mmoja sasa. Hawa watu hawajapigwa pressure ama ni kitu gani? Wamekosa kweli, unajiuliza kwa kimsingi, wamekosa kweli njia ya kuhakikisha kwamba umeme unakuwepo. Wamekosa kwa sababu gani? Hakuna pressure kwa wananchi. Umeme unakatika, unaosha generator, barabara mbovu, unanunua 4x4 kama una hela. Mke wako akiumwa, unaona okay, mke wangu anaumwa, simpeleki Muhimbili, nikimpeleka Muhimbili ita take sometimes, nampeleka. Kwa hiyo kuna ubinafsi umechangia na mambo yameendelea kuwa mabaya, hali inazidi kuwa mbaya, mitaji ya watu inakufa, interest za mabenki zinazidi kumaliza watu. Hebu unakuta Maria, contractor anachukua pesa kwa mfano, mimi nimepata tenda Maria, sijui ni unanisikiliza
Ndiyo, tunakupata.
wewe, niambie contract, kwa mfano wewe ni contractor unakwenda kwenye halmashauri ya jiji la Arusha mjini. Kwenye halmashauri ya jiji la Arusha mjini unapewa tenda labda ya kutengeza barabara ya bilioni 1. Ile barabara ya bilioni 1 Maria, kwa sababu umeshapewa sasa, uchukua zile document unakwenda nazo benki, unawaambia benki, nipeni bilioni 1 ama milioni 500, nimepata tenda ya kutengeneza barabara ndani ya mwaka mmoja nitakuwa nimemaliza na pesa hii nitakuwa imelipa. Mna agree interest ya 20%. Bilioni 1 20% yake kwa mwaka ni milioni 200. Unaenda pale ili upate kwanza sasa hiyo kazi ili uanze, unaambiwa toa 10% ama 5%. Kwenye bilioni 1 inabidi sasa wewe utoe milioni 100, 10%, ili ile kazi iidhinishwe uanze. Wewe unasema huku nitakuja ku low standard ya construction, tapunguza simenti kwenye matofali iliyo milioni 100 yangu mimi niifidie. Unamaliza kazi, unatakiwa kulipwa. Mlipaji ambaye labda ni hazina ama ni halmashauri yenyewe, wanakuambia wanataka 5%. 5% ya bilioni 1 ni milioni 50. Kwa kimsingi una corrupt kati ya milioni 50 mpaka milioni 200. Kumbuka hapo ulichukua mkopo benki labda bilioni 1 ambao una 20%. Kwa hiyo ukichukua milioni 200 interest ukachukua na milioni 150 kufanya hizo logistics za corruption ili upate kazi, maana yake milioni 300 na unatoa milioni 350. Maana yake ili upate faida, kazi yenye sura ya bilioni 1 lazima uipeleke kuwa kwenye viwango vya milioni 600. Kama ni choo, kuna siku watoto watadumbukia kwenye hicho choo.
Sasa baada ya mwaka for example haulipwi pesa, na kama haulipi pesa, maanake wewe unaendelea kulipa interest, unaendelea kulipa interest plus principal. Siku wanakulipa unalipwa, hauna faida uliopata, hakuna faida uliopata, na kwa sababu hakuna faida uliopata, maana yake unaanza kutafuta na sources zingine kwa ajili ya kulipa mikopo. Hizo cases ni nyingi kwa wafanyabiashara, na ndio maana unapoona kwamba, unaposikia kwamba unapoona kuna wito wa kutafuta haki unaitwa, ama wito wa kutafuta ya kuondoa ulaghai wa CCM kuelekea katika, I mean, katika chaguzi unaitwa, alafu ukaona watu ukaona wanafikiri wanaopaswa kujali ni watu wachache na sio watu wote. Hizi ndo consequences wanazopata wafanyabiashara, na ni matatizo yako kwa wafanyabiashara wengi. Ndio maana makandarasi wengi sasa hivi wanapigwa viharusi, wanapigwa hypertension kwa sababu mambo ni magumu, serikali haina pesa, wamechukua fedha za mabenki kulipa kutengeneza miradi, miradi hailipiki, na ili ilipike lazima utoe 5% to 10%, ili upate kazi lazima utoe 10%, ili upate mtaji lazima uende benki upate mkopo wa interest ya 20%. Kwa hiyo kimsingi unaanza kufanya kazi minus 40% ambayo minus plus, ni plus I think 40% hawa wahusiki. Sasa mimi nafikiri ni nini? Na hawa wamefanya research ya haya mambo madogo madogo, haya mambo ya msingi kama haya, wameangalia tulichukua hatua gani pale mahospitali yalipokuwa na hali mbaya, tulichukua hatua gani pale Masai walipohamishwa kwa nguvu na kupigwa risasi kule Ngorongoro, tumechukua hatua gani tunapopata taarifa ya wenzetu kupotea. Maria, kupotea mtu ama kutekwa mtu haonekani. Sikiliza Maria, tuisome tu kwenye mtandao. Yaani maana yake ni kwamba labda wewe sasa hivi hapa, kesho tukutafute kwenye Twitter tuambiwe haupo, alafu tuambiwe kuna ulikuwa unaendesha gari pale Masaki, alafu mtu akakubampu kwa nyuma, ulivyoshuka kuangalia ukifikiri ni accident, umechukuliwa mpaka sasa hujulikani ulipo. I mean, sikilize. Sasa haya mambo makubwa ya msingi yanayohusu haki za watu kama haya yaliponyamaziwa, hawa watu hawaoni. We niambie, eti una serikali inaanza kupanga kuiba uchaguzi baada ya kumaliza uchaguzi, alafu dalili hizo zinaonekana na kanisa na msikiti na wasomi na jumuiya za kimataifa na wananchi kwamba hawa wana mpango, wanatengeneza mpango wa kuiba uchaguzi, wanatengeneza sheria ya kuiba uchaguzi, kwamba kuweka watu wanaoteua kusimamia uchaguzi, wanatengeneza. Maria, nisikilize, tunaona kuanzia siku ya kwanza, siku ya pili, mwaka wa kwanza, wa pili, mwaka wa uchaguzi umefika 2024, wanatengeneza utaratibu wa kuiba wa uchaguzi, afu uchaguzi wana utaratibu wanaupeleka bungeni wakaubariki wizi.
Ndio, ndio.
Kanisa linaona, mashehe wanaona kwamba serikali inatengeneza utaratibu wa kuiba kura. Mawaziri wanapanga utaratibu wa kuiba kura, wabunge wanapanga utaratibu wa kuiba kura, jeshi linaona, polisi wanaongezewa bajeti. Polisi ambaye hana mshahara wa kutosha, hana kiinua mgongo cha kutosha, anaongezewa bajeti kuja kufacilitate ile jambo litokee. Mfanyabiashara anayefilisika kwa sababu ya polisi mbaya za kibiashara anaona. Mkulima anayefilisika kwa polisi mbaya za kilimo anaona. Kijana ambaye amefanywa kuwa mtumwa na maskini na fukara kama bodaboda anaona na anasikia. Nesi ambaye mshahara wake wa miaka 70 ni mshahara wa mbunge na posho ya mbunge wa miezi 6, anasikia, anaona. Polisi ambaye akimaliza sergeant kumatumikia jeshi anapewa kiinua mgongo milioni 18, hawezi kununua hata milango mitano, anasikia, anaona. Maaskofu wanasikia, wanaona.
Alafu maaskofu wanasema kabisa kwamba hawajalelewa wao kuwa kinyume na serikali. Waumini wanasikia wanaona, wachungaji wanasikia wanaona, mashemasi wanasikia wanaona, hawachukui hatua, hawasemi, hawaiti kusanyiko la kulalamika, hawafikiri kusema hapana yenye nguvu. Wakiitwa kwenye majumuiko ya kupiga jambo hili, wanaona haliwahusu, linamuhusu Ananilea Nkya, Godbless Lema, Maria na wengine. Na I'm telling you my darling sister, kuna tatizo kubwa kubwa la mental health kuliko unavyoweza kuimagine. Vitu haviko kawaida kabisa, kwamba maiti ziliokotwa barabarani, hakuna uchunguzi umefanyika hata rais mpya alipoingia. Kuna watu wamepotea, hakuna uchunguzi mpya umefanyika hata rais mpya alipoingia. Kuna mbunge alipigwa risasi, hakuna uchunguzi umefanyika hata rais mpya alipoingia. Alafu mnataka urais mpya apigiwe makofi, aitwe darling mom, you are doing wonderful. Iko siku inakuja. Mimi jana nimesema na juzi nimesema, endeleeni kupanga kuiba kura, endeleeni kupanga uhalifu, wengine hamtakuwepo kuona huo uhalifu kabisa. Nawahakikishia, hii nchi sio ya mama yenu wala sio ya baba yenu. Endeleeni, endeleeni kupanga uhalifu, na kisha wengine hamtakuwepo kuona huo uhalifu. Na huko tunakwenda, hata vikao vya kupanga uhalifu mtaviogopa, kwa sababu mtakuwa mnakufa kama kuku wa kideri. Nchi inaumia, watu wanaumia, umaskini unaongezeka, watu wana tabu, watu wana huzuni. Mama zetu wamegeuka kuwa machinga. Mama zetu waangalia barabarani huko. Ni huko barabarani Maria barabarani Tanzania sasa hivi hapa unakuta mama miaka 70, miaka 75 ndo machinga, wachupi za mtumba, underskirt za mtumba, wanauza mahindi barabarani. Kila mahali imekuwa kijiwe cha kuuza uji kwenye semosi, kawa chungu, bodaboda. Hakuna kazi kabisa nchi, na huone ubunifu, unaona mipango ya kujipanga urais. Actually hawa watu ni wamekuwa wezi na wamekuwa wezi na wana ujasiri na wizi. Hawapangi tena urais wa 2025, wanapanga urais wa 2030 kwa sababu wanajua urais wa Tanzania haupatikani kwa ajenda na sera. Urais wa Tanzania unapatikana kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Haupatikani tena kwa sera, unapatikana kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Sasa wananchi wasipoamua kuyaona haya mambo sio ya kawaida, wakayakataa, kila mmoja akashiriki vuguvugu la kuyakataa. Wacheni unafiki. Mnamhubiri Mungu gani nyie? Mnayemjua Mungu gani? Huyo Mungu gani anayemwogopa Rais Samia? Huyo Mungu gani anayeogopa usalama wa taifa? Huyo Mungu gani anayeogopa jeshi? Huyo Mungu gani anayeogopa polisi? Gani huyo? Ama mna Mungu gani huyo? Muuni huyo, sio Mungu huyo mnayemwabudu aliyeumba mbingu na nchi. Mungu gani? Kwamba mnashindwa kunyoosha nchi, mnashindwa kukemea uhalifu na dhambi, mmebaki na vitu vidogo vidogo, kukemea Keivanti na Konyagi na gongo. Yaani uwezo wenu umefika na kukemea gongo tu, lakini mambo ya msingi yanayoleta tabu kwa watu, yanayofanya watu kuwa na stress, kuwa walevi wa kupindukia, hamuyakemei. Ufisadi umetajwa na CAG, mabilioni ya fedha, hakuna kitu kinaendelea. Na hata hawa viongozi wa dini wanakuwa hivi kwa sababu moja: sisi waumini tumekuwa wapumbavu, sisi waumini tumekuwa wajinga. Tunafikiri viongozi wa dini wako juu yetu kwa sababu ya mavazi. Kiongozi wa dini anatakiwa kuwa na karakta za utakatifu na content za haki. Aheshimike si kwa sababu ya vazi la uaskofu, aheshimike kwa sababu ya content ya haki na kumcha Mungu. Tunajaa makanisani, umaskini umekisiri leo, nchi haina kazi, watu wote wanafikiri kazi inapatikana kwa njia ya miujiza.
Nenda kwenye makanisa haya, ndizo makanisa ya kiroho, kuna frustration kubwa. Ndoa Mama Samia amesema juzi 50% ya watu ambao wanatakiwa kuwa kwenye ndoa hawako kwenye ndoa. Umaskini, watu wanaogopa, nitamlisha nini mtoto wa watu? Wasichana wanakimbilia kwenye makanisa huko, wanaambiwa leta kucha, leta nywele, leta chupi, tuombe baraka. Hivyo vitu havileti mume. We mwanamke, njoo barabarani tukapigane na hawa huni wanaoharibu nchi hii. Maria, nimemaliza, asante.